Sababu ya shida ya hapa nyumbani. Na nikianza kufunga kuku kulikuwa na shida, tunakuwa tukipanda hatuvuni kwa sababu ya shida ya mvua. Mvua huku kwetu inakuanga kidogo, na ikikuwa kidogo nikaona nianze kufunga kuku kwa sababu ya kulea watoto na kusomesha, kukulisha, kwa sababu kuku haihitaji mahitaji mingi na inataka mahitaji kidogo. Huku kwetu kuna kuanga na jua na kuku inatusaidia kukiwa hakuna chakula, tunauza hiyo kuku, tunanunua chakula. Ile kuko na ukame, tunanunuanga chakula, tunauzanga hiyo kuku, tunanunua chakula. Tukiuza inasaidia kwa ile kikundi tunaendanga ya wanawake, tunauza, ninauza, ninaenda kwa kikundi na kununulia tu watoto chakula. Huko kwetu kuna kuanga na ukame mingi. Sasa nikaona tuendelee na kufunga kuku, hata nikienda kwa kikundi nahimiza wale watu wanawake wengine tuanze kufunga kuku. Sasa nikienda ninaendelea na kuwafunza tufunge kuku. Sasa wanawake wengi ninaona wakiendelea na kufunga kuku. Sasa tunaendelea na kufunga kuku kwa vikundi. Kama wanaweza, nataka wanisaidie na madawa na chakula. Sasa wakinisaidia na chakula na madawa, ile kazi ingine nitafanya.